Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari za wakati huu mtazamaji wa YouTube channel yetu. Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu ujisikie uko nyumbani. I hope siku yako itakuwa imeenda vizuri kabisa. Tuko na story ambayo inamhusu Harmonize. Harmonize kuna kitu bwana amefanya mpaka watu wameweza kumpongeza na kuweza kumuomba aendelee kuwa na moyo huo huo kuweza kujitolea katika vitu tofauti tofauti. Harmonize ameguswa na msiba wa DJ wa Times FM ambaye alifariki siku ya jana na kuweza kubeba kwa gharama zote za mazishi. Ameweza kujitolea na kusema kwamba yeye kama Harmonize ataweza kusimamia kila kitu katika msiba huo, kitu ambacho kinaleta faraja na kuona namna gani ambavyo watu tunaweza tukawa pamoja ili kuweza kushikana mkono, si tu kwa kusapotiana tunapokuwa tunatoa ngoma, bali hata katika matatizo yanapotukumba basi tuwe wa kwanza kusaidiana. Tunafahamu kwamba hakuna msanii bila media, hilo liko wazi definitely. Yani media inambeba msanii, inamkuza, na ndio maana ukisikia kwamba media inaweza kumharibu msanii, ni kweli hiyo iko wazi, na media inaweza kumkuza msanii ikamfanya akawa bora zaidi kwa kumtangaza, kucheza nyimbo zake, kumzungumzia, kuzungumzia mazuri anayofanya, kuzungumzia vitu ambavyo anavifanya ni jambo la msingi sana. Na ndio maana unaambiwa kwamba msanii usiweze kuivimbia media, msanii usiweze kuweka beef na media kwa sababu unaua karia yako. Sasa hili ambalo amelifanya Harmonize, watu wengi sana wameweza kumpongeza na kusema kwamba Tanzania tuna wasanii wengi sana, aidha wanaweza kuwa wametuma michango yao kwa kukaa kimya, labda yeye ndo amekuwa wa kwanza kuonekana, lakini pia hii kufanya hivi ni jambo la kuweza kutia hamasa, kutoa hamasa kwa watu wengine na kuweza kuona ipo namna ya kama wasanii kuweza kuwa hata wanabeba misiba ya watangazaji, ma DJ, kwa sababu wao ni watu wakubwa sana ambao wana private kubwa katika maisha yao ya muziki. Kwa hiyo hili ambalo amelifanya Harmonize, watu wengi sana wamemsifu na kumpongeza, ni jambo kubwa sana na ni mfano kuigwa kwa watu wengine. Kwa hiyo nikasema si mbaya tuweze kukusogezea taarifa hii na wewe pia uweze kufahamu. Tunafahamu ndugu zetu Times FM wamepatwa na msiba wa DJ Argai ambaye alifariki siku ya jana, usiku wa kuamkia jana. Kwa hiyo ni msiba mkubwa sana kwa Media Times FM kwa sababu unajua mnapoondokewa na mmoja wenu katika crew ambayo mko nayo, yani kiukweli kuna pengo kubwa ambalo analiacha. Ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi zake kwa ufanisi mkubwa, amefanya makubwa sana katika industry ya music Tanzania. Kwa hiyo unapoona jambo kama hili limetokea, kiukweli tunatoa tu pole, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tunaombea Times FM, Mwenyezi Mungu awape subira katika kipindi hiki kigumu, wawe ni watu wenye ustamilivu, lakini pia tunatoa pole kwa familia waweze kuwa na nguvu, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi sote ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Wacha nikupitishe katika ile post ya Times FM, alafu tuende katika kile ambacho Harmonize ameweza kucomment na kuweza kutoa kile ambacho kipo moyoni mwake kusema kwamba atasimamia gharama za mazishi zote. Jana katika Instagram page ya Times FM waliweza kuposti picha ya marehemu DJ Argai na wakaandika rest in peace DJ Argai, alafu katika caption pale wakaandika hivi: ndugu zetu wanafamilia wa Radio Times FM, tunasikitika kutangaza kifo cha mwanafamilia mwenzetu DJ wetu Emmanuel Julius Magige maarufu kama DJ Argai, DJ wa siku nyingi aliyeacha alama na heshima ya burudani ya muziki. Anafahamika kuwa DJ wa kwanza nchini kupiga nyimbo za Kiafrika zaidi. Argai ametuaga usiku wa kuamkia leo tarehe 8 Juni mwaka 2019 akiwa kwenye majukumu yake ya kawaida nje ya kazi. Tutaendelea kuwapa taarifa za utaratibu zaidi kadri unavyokwenda. Mwenyezi Mungu ampumzishe mahali pema peponi, amin. Ilikuwa ni post ya Times FM katika ukurasa wao wa Instagram ambao wanatumia Times FM TZ. Kiukweli watu wengi sana, kila mtu akawa anasema jamani, mbona mimi nimemwona fulani siku fulani, kila mtu akawa anazungumzia. Ni DJ wa muda mrefu sana kwa pale Times FM. Kwa hiyo watu wengi sana waliguswa na taarifa za msiba wa kaka huyu, wakawa wakimpost katika Instagram page zao tofauti tofauti, watu wakawa wanasema jamani, poleni sana. Times FM wamekuwa wakiweza kutoa update mara kwa mara kupitia Instagram page yao hiyo kuweza kueleza taarifa za msiba. Kuna posti nyingine ambayo waliposti kuweza kuonyesha namna gani unaweza kufika msibani, alafu katika caption wakaandika hivi: taarifa, msiba wa Emmanuel Magige almaarufu kama DJ Argai upo nyumbani kwa baba yake mzazi, kota za Police Posta, ni nyuma ya jengo la makao makuu ya Traffic Posta. Kwa mtu yoyote aliyeguswa na msiba huu anaweza kutoa rambirambi kupitia nambari ya simu ambayo walihitaja hapo, na wakataja jina ambalo litakuja pale, kwamba litakuja jina fulani pale ambapo mtaweza kutuma mchango, na nambari ya simu ambayo aliweza kutuma ni busara pia tukaweza kuitaja. Hata wewe pia unaweza kuwa ni mtu ambaye umemfuatilia mara kwa mara, unaweza kuchangia chochote kile ulichojaliwa. Ni 0769 44 45 34, 0769 44 45 34, jina litakuja Elizabeth Kimario. Wakawa wameweza kusema shukrani sana, nenda salama Aragai. Sasa kwa watangazaji na watu ambapo karibu na Times FM walikuwa wakiweza kuireposti ile post ya Times FM. Lil Ommy kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye pia aliweza kureposti ile post ya Times FM na kuweza kuandika kile ambacho kinatakiwa ili kuweza kutoa taarifa na yote yule ambaye ataweza kuguswa. Baada ya kuposti Ommy naye kuweza kuandika kile ambacho kiliandikwa na Times FM kwamba msiba upo sehemu fulani na namba ya simu ni hii na hii, Harmonize aliweza kudropisha comment yake pale katika posti ya Lil Ommy na kuweza kuonyesha kwamba ameguswa na kile kitu na ataweza kusimamia gharama zote zile za msiba. Aliandika hivi: inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Poleni sana Times FM, poleni sana ndugu jamaa na marafiki, kazi yake Mola haina makosa. Mungu amlaze mahali pema peponi. Hakuna msanii bila DJ. Kaka Lil Ommy, nakuomba uwasiliane na manager. Akawatagi pale manager wake, afu akasema kwamba na uwapatie gharama zote za mazishi. Lakini Ommy aliweza kuja kujibu baada ya Harmonize kuweza kupost kucomment ndani ya masaa matatu, tukaja tukaona tena baadaye ndio Ommy akaja kujibu kwamba wameshawasiliana na mimi tayari, shukrani sana Konde Boy. Wameshawasiliana na mimi tayari, shukrani sana Konde Boy. Lil Ommy naye pia aliweza kujibu katika ile ile post ya Harmonize na kuweza kusema kwamba wale mameneja wa Harmonize wameshawasiliana na Lil Ommy na anashukuru sana kwa kile ambacho amekitoa. Sasa tunaona namna gani ambavyo Harmonize ameweza kuguswa na msiba wa DJ kwa moyo wake ili kuweza kumsaidia mtu. Kwa hiyo big shout out kwa Harmonize kwa hichi ambacho amekifanya. Mwenyezi Mungu amjalie aendelee kuwa na moyo huu huu wa kutoa, kwa sababu wanasema kadri ambavyo unatoa ndivyo ambavyo Mwenyezi Mungu anazidi kukuruzuku baraka zaidi na zaidi. Kwa hiyo kutoa kwake huku Mwenyezi Mungu atazidi kumuongezea, atapata kikubwa zaidi ya pale alipotoa. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kumpongeza kwa hichi ambacho amekifanya. And I mean kwamba msiba mzima kwa gharama zote za mazishi Harmonize atakuwa amezibeba, na tunachukua fursa hii kuweza kutoa pole kwa familia ya ndugu yetu DJ Aragai. Mwenyezi Mungu pale anapoamua kuchukua kiumbe chake hakuna ambaye anaweza kumzuia, lakini tunajua wanaobaki ndio huwa wanakuwaga wamebaki katika majonzi makubwa, masikitiko, lakini tunaomba kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu, na sisi sote ni Mwenyezi Mungu kwake tutarejea. Lakini pia tunatoa pole kwa ndugu zetu Times FM kwa msiba huu mkubwa ambao uliwakumba. Unajua anapoondoka mmoja kazini ni bora akaondoka kaenda sehemu nyingine kuliko akaondoka msimuone tena. Ni msiba ambao unaumiza kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunatoa pole kwa Times FM, tunatoa pole kwa wadau wa muziki na tunatoa pole kwa wale wote ambao wameguswa na msiba huu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sisi sote ni Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Shukrani sana kwa kuendelea kuwa na sisi. Endelea kusubscribe na usikose kubonyeza alama ya kengele ukawa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Asante.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.